Bana, na nyi wase wote, by the way, nyi wase wote wa inbox mnaniambia mmepata visa na video zangu, asanteni sana. Zidini kukuja by the way. Ni poa, ni poa. Ni poa siku moja tufanye video by the way, watu wa share. Juu unajua ukikujanga hapo unasema by the way niliona video yako na nikasaidika. Inasaidia mtu mwingine, asi nini, inasaidia mtu mwingine bana, alikuwa anataka kwenda kulipa agent, anasema baada ya kwenda kulipa agent wacha nijifanyie hii nini, ni save hiyo pesa inisaidie. Oh, we. Oh, Osu anasema umeget visa. Congratulations, congratulations. Congratulations. By the way, mtu anataka kuja kusalimia dakika kadhaa, unaweza kama unisalimia. Wacha niweke stream link ya StreamYard. Osu, by the way, ukitaka kuja kuambia watu vile ulifanya, come through. Come through pia. Tuma request. So ndio hiyo link ya StreamYard. Congratulations by the way kwa kupata visa. Congratulations. Ati kuna agent ameniambia ati nilipe 400K lakini ati ataniprocessia visit visa. Hey man, watu wanakuaga guy 400, yani wewe saa ingine mimi siaminingi tu watu yani. Process inakuchukua itakugharamia 18,000, unalipia mtu 400,000. Na kama ni kujinunulia tiko bana, kaa na pesa yako. Kaa na pesa yako my friend. Wacha pesa ikusaidie wewe ukishafika. Bidantas, I'm glad hukulipa 400K. Si unaweza pitia juu juu pekee please. I'm planning to come next year on my working on my account. Joyce Maina anasema ati you are a dad to many, so furahia, soon I'll be there. Okay. Naweza pata job ya doctor na nita-apply aje? Kuna job za doctor by the way. Kuna nini? Ni Frasha. Frasha ni nini gani hiyo niliko? Actually, yeah. One of the nini walikuwa. Acha, let me share this with you. Frasha, juu umeuliza. Let me share the screen. Lethbridge yenye iko one of the nini? Lethbridge ni one of the cities tulikuwa tunaangalia Alberta. Wako na doctor recruitment. Wako na doctor recruitment. Wanakuambia if you are a medical professional, oh shoot, pole. Let me share my screen ndio uone. Eloko ya muziki. Aya. Aya, so wanakwambia if you are a medical professional looking for information about practicing in Lethbridge, contact nani huyo. So if you are a medical professional looking to open a clinic, una contact huyo. So lakini kama wewe ni medical professional, contact hiyo nini. Takuwekea link nani? Frasha. Frasha, Frasha. Takuwekea link.
9
I am Frank.
07
9 64
69
Ati by the way my husband ni pastor.
4 5
5 ID
Kuna job zake huko.
R
Hakuwezi kosa kazi za pastor.
0 0
R00
5 8.
Wacha ningoje nani anini anapeana namba yake. Immigration. Lethbridge. Yeah, no, nini, namshua nini. Kwanza unajua je, unaweza kuja, kuna mapasi kujanga kusoma. Mapasi kujanga kusoma. Kuna ma Bible colleges mingi unaweza kuja usomee.
Theology ama ukuje uhubiri pia. Ukuje uhubiri. I am Francis Sema.
Yes, poa sana wewe.
Itakuwaje?
Uko fiti? Unatusaidia sana manze.
Sema. Ah,
Unatusaidia sana
Ehe.
na kwa sababu ya vida zako ndo at least una take action bila kuogopa maagent. Sasa tuendi kwa maagent tena.
Nice, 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 nice.
Yeah.
Inabidi tunasaidiana mazee.
Kwa mimi naweza Mayolo lazima tufike.
Kujeni Mayolo mazee. Kujeni Yolo nini?
So after kuwatch video zako ndo tumetake action. Kama mimi nimeingia chuo saa hizi nafanya caregiving, alafu fanya IELTS, niende hiyo process polepole na trust process, na najua kila kitu itakuwa fine by next year.
Itakuwa poa. Kuna njia mingi itafunguka.
Yeah, itakuwa fine.
Hata isipo nini, najua na hii World Cup inakam, jobs zitakuwa kibao sana. Hiyo unajua World Cup itakuwa Canada na US. 2026, yeah, 2026 World Cup iko Canada na US.
Itakuwa Canada na US.
So lazima kafunguke, lazima kafunguke.
So majob zitakuwa kibao.
Ndio nilikuwa naambia watu anzeni kusafisha passport yako. Anza kutembea tembea ukiendaga kuona Yanga FC, unaenda hapo Uganda, unaona Cranes wakicheza, unaingia hapo Ethiopia, unaona tayari ukishaenda pale hivyo unaonyesha mimi napenda soka. Mimi napenda soka, muendaga kuona muenda unaenda hata mahali kama sijui Tunisia, unaenda kuona nini Esperance wakicheza.
Mejenga bye.
Hivyo tu.
Fiti fiti, tutajituma manze, kujituma tu.
Fiti man, fiti man. Ulikuwa na swali specific ama ulikuwa tu na pita ya kunigota?
Nilikuwa tu na pita nikasema huwa sipitwi kwa show zako.
Ah, fiti man, fiti man. Ah, fresh man, fresh.
Na potee sana.
Anytime as anytime, anytime, anytime as.
Ukipotea maagent wanafurahia. Potee sana.
Ah, siwezi potea, siwezi potea, sitachoka, siwezi choka maze. Fiti man.
Fiti. Fiti thanks.
Ah, fresh bro. Aya, fiti fiti, fiti fiti.
Poa.
Ati Drumheller, hebu ngoja ni hii Drumheller looking for more people. Drumheller ni nini? Nani? Nick Jackson. Umetuangushia tu Drumheller. Drumheller ni nini? Drumheller ni employer ama ni Oh, Drumheller ni mahali Canada. Drumheller iko Alberta. Travel Drumheller. Ni aje? Ni aje Dante? Sema Dante. Dante wa Ngong Road. Uko vipi Dante? Dante unanisikia ama mitambo inaleta hitilafu? Dante, mitambo inaleta hitilafu. Yeah, Drumheller inakaa iko Drumheller iko Canada. Lakini nani, tuambie sana. Tuambie sana Nick. Tuambie. Ati maze ninaweza kucall aje kwa hii live? Au kuna hiyo nini? Kuna hiyo link nimeweka hapo ya StreamYard. Ukitaka kunicall unaweza nicall kwa hiyo link. Msalimie pia mimi na watu wangu wa nini? Watu wangu wa TikTok wanasikia gani kama nimewatupanisha. Lakini sitakangi, unaona hata siwaachangi nyuma hata kama muone screen.
Links za Alberta. Oh, link ziko, link utazipata hapa. Video tayari tusha nini? Tushakamaliza. Tushamaliza, video itakuwa saved. Ukienda kwa YouTube yangu tafute "Coming to Alberta, Canada job opportunities".
Aje msee,
Ah, ni aje Nick?
vipi?
Ah, kofiti maze, labda wewe.
Bila kusho niko hapa hivi,
Uko wapi?
niko hapa hivi Alberta.
Oh, ah, uko Alberta?
Yeah.
Ah, okay. Uko Drumheller ama uko wapi?
No, nicheki kwa TikTok hii narudia rudia.
Oh, no, si tunakusikia poa.
Oh, nakwambia niko hapa hivi Alberta, nimekaa hapa hivi for 16 years. Ndivyo nilikuwa na kushow hiyo job. Hiyo job ulikuwa unasema ya hizo za kuapply the small city kama Lethbridge na wapi.
Za hizo Ehe.
Sasa hizo ukideal na EDO watakuwa wakikuangalia every week, ni must report.
Oh, ukikuja hapa na hiyo kazi.
Yeah,
Ah.
yeah.
Ah. Alafu ni nini ukipata unapata close ama ni open? Unakuja na unaweza toka hiyo job.
Yeah, unaweza katoka.
Oh, juu unakuja, si unakuja permanent resident.
Hawezi ukaingia na permanent resident. Kenye wanafanyanga ukiingia na visiting, kabla upate nini, kabla upate document saa za kufanya job huku juu utapatiwa ile nini social insurance number, but itakuwa temporary.
Ah.
So ukipatiwa hiyo, kama unataka kuenda kufanya majob huko una apply hizo. Alafu hiyo ya kubuy mashamba, hiyo nimejaribu mara mob.
Yeah. Umejaribu kubuy?
Aya, nilikuwa hata na mang'ombe huku.
Eh.
So hiyo inakuanga na marules kama kitabu mzima.
Eh.
So unageiwa marules na wanaweza kakuvote nje. Kama neighbors wako umebuy, tuseme umebuy acreage na umefanya kwako ni party every day, ama unafanya kwako like ile mliagree, umebuy land yako kwa hii kitu, sio Kenya, sio hicho unafanyia, unafanyia kitu ingine.
Okay. Oh,
So the community gonna vote you out. Alafu ujue mashamba mingi za huku, si huku Alberta wana grow canola oil
Okay.
na wako na beef.
Ah,
So na huko deep south kama Lethbridge wako na hizi viazi na nini, so unaweza kaandikwa kwa shamba ya viazi uende ukaokote hizo maviazi after matrakta zimepita.
hizo maviazi. Ah.
So hiyo unafanya kwa farm for 2 years unapatiwa PR kama umeitwa na farm.
So ukiitwa na farm unaingia na temp nini? Temp work permit ama unaweza kuja.
Unaingia na temporary work permit juu hiyo ya nini ya kuingia na PR ilikuwako hapo zamani kama 2007 mi niliingia na PR Canada.
Oh, okay.
So walikuja huku juu ya kuingia, hawa wasee walitoka na marefugee kama place kama Saudi Arabia wapi na huko, wanakuja huku wanakataa kufanya job, so wakazikata.
Okay.
So they wanna know you more before you live in their country.
Ah. Ah.
Alafu wanaangalianga like ukija hapa hivi alafu uanze wewe ni msee wa kwenda mahapi na nini, wakushike kama tuseme umeshikwa na ndai ukiwa mlevi na nini hizo, hapa hawataki hiyo game.
Ah. Uliingiaje Canada?
Mi nilitwa na budangu 207.
Oh, okay. Budako alikuwa ashakuja hapa, ashakuwa permanent resident, alafu akakuita.
Yeah, si tuliingia huku tukiwa si wote familia mzima.
Ah. Ah.
So like hizo majob za Fort Mac hizo ni oil field.
Ah.
So oil field ukikuja hapo uingie kwa oil field kama una document sometimes wanazusha. Jumia kama mi huwa nafanyia rigs.
Ah.
Kwa rigs kuandikwa ukiwa na nini, ukiwa na permanent resident, yes, utaingia.
Okay.
Hiyo hawajali. But kama una hizo document kama social insurance number hawezi wakakuweka ndani.
Lakini Alafu nikuulize
Eh,
juu unajua hata unajua saa ingine watu unaongeaga. Si kuna ukiingia hivyo na visitor,
yeah.
kuna hizo nini unaweza chapa tu pia chini ya mawaba.
Kuna job mob ukiingia kama uko na visa unaweza kafanya job mob like unaweza kapatiwa majob za cash na hawa wase wanaenda kuosha nini macarpet, kuenda ku clean maofisi, wanalipa poa na wanakulipa cash.
So unaweza nini, unaweza hustle pia ukinini
Si mimi hata mimi huwa na hustle side, nikipata na msee kama Mkenya hivyo aniambie nataka kahustle, hata mimi huwa na paint magari. Saa tuna hustle na yeye Kenya tunatengeneza tunagawana. Hiyo ndio inaendanga kusaidia watu.
Juu nilikuwa
Kuhustle iko, kuhustle iko mob na ukija hapa ukiwa na nini, tuseme umekuja Canada uko na experience kama ya mechanic, uko na experience kama ya kubraid nini nywele, uko na hizo mavitu, msee utaweka chapaa chini hata utaki full time.
Yeah. So hizo unaweza nini hata before upate nini, upate.
Yeah. Alafu kuna hao Wahindi, unajua Wahindi wengi wataki kulipa taxes, so hao wanakuandika ukiwa chini ya meza, wanakulipia huko chini.
Wahindi wengi wako na manini mingi huko juu huku kwetu wako na ma gas station na ma liquor store.
Ah, huku wako na kila kitu, hata matruck. So kama tuseme kama umeingia Canada saa hizi upatane na Muhindi anaweza kuandika kwa liquor store,
Alafu
akuandike maybe kwa nini, kwa bottle depot,
okay.
akuandike maybe kwa nini cleaning ya car wash, uwe cashier ama ni kitu hivyo, anakulipia chini ya meza.
Alafu anakuchapa cash yako unaenda una nini?
Nimeifanya hizo majob, najua ke venye huwa kanatembea huko. Ni majob poa, unaweka 20 box per hour.
Nikuulize story, nyu kwaga na Craigslist huko kwenyu?
Kwa nini?
Craigslist.
Yeah, tuko nayo
Unajua Craigslist ni ujanja watu wengi hawajuangi. Ukitaka
Craigslist. Saa huku Kenya waliifanya ilikuwa inatumiwa sana na prostitute.
Oh.
Alafu wasee wa kama kijiji huku Canada like huku Alberta saizi ukitaka kuuza kitu ni must uende kwa public. Ukiuzia mtu kitu kwa kijiji
Oh, lazima meet mahali.
mpatane huko kwa mapublic juu hutaki kumuonesha kwako.
Jua ujui ni mtu aina gani.
Ya, we hata mtu kumleta kwako kwa nyumba hutaki, ni kama sijuani na mtu anakuja kwangu kufanya.
Bidantas karibu by the way huku.
Aye, ni aje, ni aje. Na natumai mko fiti nyi wote.
Vipi sana? Zipo.
Nimeamua at least nimeona live yako mob mob, at least leo nimesema acha ni comment at least tuchanuane hapa moja mbili. So natumai uko poa hapo pamoja na subscribers wote na wale wase wote wako hii live na pia Nick ako hapo, nimesikia story yake iko fiti.
Zipo. Bana.
Tuko poa, tuko poa.
Yeah, so ningejiintroduce, mi ni Dan, naenda na jina Dante. Mi currently niko Qatar sahi.
Okay.
Mimi niko wera Qatar.
Okay.
Oh, nice.
But nilikuwa na ile tu Canadian dream, acha tuiseme Canadian dream. Lakini sasa ile information ndo nilikuwa nimekosa. Sasa mi ndio nilikuwa I think nimecomment before kwa hii live, so nikasema acha at least nichanue watu. Juu mimi nilikuwa nimeongea na wazee huko nyumbani wakaniambia, "Hey, kuna huyu agent fulani tunafaa tujue." Sitaandika majina na vitu zote hapa, but acha tu niseme kuna agent fulani hapa alikuwa anasema, "Hey, iko hivi, we utanitumia documents kadhaa kadhaa wa fulani wa fulani, alafu utatuma hii do, tunakutayarishia job iko ready, so wewe uendi huko kuteseka kama kufanya nini." Sasa nikaanza kukua personal. Unajua sasa lazima mtu ukiinvest pesa kama hii kwa project ya kwenda majuu, lazima kuna venye utauliza maswali.
Yeah.
Niulize swali ya kwanza, visa ni gani hiyo atanipatia? Juu at least mimi ikifika hii pande ya immigration nimepiga piga utafiti, nikaona ananipatia ati visitor visa. Nikamwambia hiyo siwezi enda huko kupiga wera nayo. Hiyo ni kunienjoy. Nikaona hii maagent kuna venye tu hawaendi vizuri. Nikasema haina shida. Juu hata kama ni hiyo visitor visa, najua at least najua hadi 2025 February Bado kuna venye naweza convert. But haina haja mtu ati nitumie hiyo do hiyo yote mzuri hivyo, na mimi nimepiga hustle huku Gulf man, mtu wangu, alafu ni waste ati kwa sababu ya kwa nini, kwa kitu ningelipa kitu kaa 20 20K niko fiti. Nikasema ai, na vile nilikuwa nimeona hiyo live yako, hizi ma stories zako nimekufuatilia YouTube kila kitu. Sasa nimesema acha nikucall leo nikuambie personally, mazee umeniokoa jo. Juu nilikuwa nishaanza kuzama zama ndani. Nilikuwa nishaanza kuzama zama ndani man.
Usitumie mtu kitu moja like ama agent mjue wanatumia like mtu mmoja. So like tuseme wamekutumia wewe umekuja Canada, unaambia mabeste wako hii kampuni ndio imenipatia hii visa nikam Canada. So Kenya wana play game. So kama umekuja Canada na hii agent, kila mtu ataanza kutafuta hiyo agent. So hiyo agent inaweza kula wale wengine pesa.
Lakini yeah. Unajua kila mtu, yeah, upate kama wewe ulete so 4, mwingine so 4, mwingine so 4, watu watatu ashajengea agent bank statement.
So yeah.
Ni kweli.
Yeah.
So hautaki kwenda kwa agent juu agent sioni venye atakusaidia ati ako na hookup Canada. Kitu moja, hakuna mtu ako na hookup Canada, hata mimi nimekaa huko nimekaa hii Canada for long time, hata mimi sina hiyo hookup. So nobody have a hookup in Canada.
Hakuna.
You have to deal with the system. Una nao wase wanasema ati wanakuleta Canada, kuna msee atakuchukua.
Ni kweli.
Nani amekupatia address? Amekupatia namba ya huo msee ya simu? Watu wengi wamekuja hii country hawajui hata ile province wanaenda. Mi kama kuna jamaa ameniambia anakuja Canada, akaniambia where do I go? Nikamwambia wewe chukua flight kuja Alberta, kuja pale kunaitwa Edmonton, nitakupick. Nikampatia hata namba yangu, ananiambia nakuja on 5th, namngojea nimpick. But you have to know like naenda wapi, naenda kukutana na nani, story kama hizo. Juu ukija tena hautaki kwenda kwa shelter, kwenda kukaa kwa shelter bana.
Yeah.
Hata hiyo story unasikia kujipatiana, kuna venye watu wana play. Yes, mchana unakuja unakaa kwangu, jioni na kupeleka shelter. Ndivyo hao watu wa shelter waona unaingia shelter, ndivyo kutafutia pepa zako. Alafu saa mchana baadaye wewe ushinde huku ukizurura kama mtu ajui kwenye unaenda. So nakuleta kwa nyumba yangu nakwambia wewe kaa hapa, kila kitu iko huko, usiende kubuy food, kila kitu iko hapa. Mi naenda kivyangu. Nikija jioni kutoka job sana kupeleka shelter ukiwa fiti. But ukipatana na maagents wengine wanakutupa kwa airport, ndio hizo vitu zako. Watu wengine watu like now I think kuna watu wako desperate Toronto, hawajui kwenye wanaenda, but wanashindwa Alberta, BC, Saskatchewan, Manitoba, Newfoundland, Northern Territories hazina watu.
Nimerada.
Kwanza ukikaa, yeah, wacha nikuambie kitu ingine, Northern Territories. If you get a job in Northern Territories, government pay you to stay there.
Uko kwa baridi.
Kuna baridi huko, niko ma North Pole, hakuna msee anataka kukaa huko, but ukikaa huko hata nafikiria kwenda huko sasa.
Gava inakulipa.
Sasa unajua
Hey.
mimi niko huku kwa jua huku sasa, huku sasa ni ile desert kabisa, ile jua iko huku bana. Si moto. Sasa nachapa hesabu, but lazima mtu akuwe willing kupiga hiyo transition. Juu unajua lazima ujijenge. So mimi niliona badala ya kudina
Mi hata mi acha nikuambie, mi nilikuja hapa 2007 October 22nd, kulikuwa na snow kama kitu ingine. Nikitoka hiyo Toronto airport, kitu ya kwanza hata niliuliza budangu ni nini, kaniambia ni snow.
Huku.
So unatoka nje unatafutana na majacket. Saizi hata siamini huwa nafanya job nje minus 45.
Bila jako.
Nitafanya na hao wazungu. Huwa nafanya job yangu zote ziko nje.
Yeah. No, lakini Nick, unajua ukiwaambia, by the way, the only thing na baridi, ukibundle up ni hivyo tu.
Minus eh? Hmm?
Una bundle up na maisha ni
Ah, nakwambia ukiingia hapa iko hivi. Kuna manguo za summer na kuna manguo za winter.
winter. Yeah.
So ukivaa za winter hata hautasikia hiyo baridi. Unless uwe mtoto unasema ati hapa kuna baridi sikanyangi. Bana, umekuja country ya wenyewe na umekuja kutafuta pesa then unaanza kuteta.
Hapana, mimi I think vile naona as in already zile conditions ziko hapa penye niko sahii, I think kwa adapt huko itaweza. Juu pia mimi nimekuja huku sijawahi jua venye summer ya huku iko. So nikaona hii nikitoboa pia hiyo mahali ya baridi itakuwa tu. So nilikuwa tu nauliza nani, the Kenyan American Home. The best nini yangu, position yangu sahi ni nipige tu utafiti yangu venye tu nilianza na YouTube videos zako, nipige tu utafiti tu juu bado contract period yangu iko mpaka hiyo next year, so bado niko na time. So ndio nilikuwa naona nipige tu utafiti tu yangu mdogo mdogo nikiapply, juu bado ni apply hadi ukicheki niko na P2 yangu hapa, ni upiga ma application tu online na natengeneza hizo ma CV nini, natuma natuma tu. So within that time maybe naweza angukia kawera kitu kama hiyo kuliko kudeal na agent.
Yeah. Musa Maga ni vectors, ni vector.
Hata ukienda Government of Canada, ile njia najua rahisi. Government of Canada uende immigration and visa, alafu ni must ufungue account na wao, uende under visa, uende visiting. So utaona zile steps watakupatia, ufollow hizo step, ujaze zote na document. Document yoyote uko nayo, hata kama uko na kapaka, hata kambwa kako na pepa zote uweke hapo, uwaonyeshe utarudi Kenya. But wewe ukifika hapa story yako inakuwa nyingine. Saa ukifika hapa hizo job alikuwa naongea, hizo job unaingia juu kuna hizi macity kama tuseme Drumheller.
Kuna nini?
Drumheller is like a nitakwambia sasa ni ya visitors. Huko ndiko walipata madinosa na nini. So kuna kuanga na matourist wengi hapo ndiko kwanza, by the way, hapo ndipo nilionea Vin Diesel mara yangu ya kwanza. I'm serious. Kwa hiyo si mimi hata niko nauliza huyu msee anafuatwa ni nani? Wase wanakujanga huko. So hakuna watu wengi but kuna majobs. Utu tu city tuko nje ya Calgary, Edmonton, Fort Mac, Grande Prairie. Hizo ni macity kubwa kubwa, so ziko na watu wengi. Kuna ile mahali hakuna watu.
Yeah.
Hapo saa wanakupatia job straight up. Unasikia unafanyia city ya huko.
Kwa hivyo ujanja ni okay, siangalii sana ati kuja kaa nimeland Canada ati na work permit. Kwa hivyo ujanja ni ati niweke tu hiyo do yangu niendelee kupiga utafiti nikiland tu hivi hiyo place na visit visa, niende kwa hizo ma area zenye umenishow, nipige nitafute hizo maeneo.
So kenye inafanyika wewe ukiland na visiting, una land na visiting, uko na certain time ya kukaa Canada. So before that certain time end, kuna venye mtu anafanya, unasikia mtu amejipatiana, alafu saa unaenda kwa hizo macity. So juu saa utakuwa umeregister already na government,
Yeah.
so una apply hizo job na hiyo hawatakuwa wakipatia kazi ngumu juu gava itakuwa already imekutafutia hao.
Nikiwa tu sana.
So wanajua address yako, wanajua kila kitu.
Nimerada.
So unasikia umepelekwa pahali na huko nje unafanyia kacity fulani, so unapatiwa nyumba yako huko.
Nimerada. Ah, hiyo iko fiti, hiyo iko fiti.
Kuna majob
Ndaipiga utafiti hiyo maeneo sahi.
angalie nini hizi matao hizi macity kidogo kidogo tudogo tudogo tuna watu. Kuna kengine kanaitwaje hao katao kakona kanatafuta watu bado, Didsbury, kanaitwa Didsbury na hako bado kanatafuta watu.
Hiyo Didsbury iko nini? Iko Alberta.
Iko next to Calgary,
Oh.
iko kama 35 minutes from Calgary.
So hiyo iko Alberta.
Yeah, iko Alberta.
Yeah, nimecheki.
Ziko mob huku zinatafuta watu wa uto tu city tudogo, hawana watu wa kufanya job na wanatafutanga sana watu wa kufanyia city. Jujua huko ni wazee wanakaa huko, wale wameretire,
Alafu oh, so hiyo inamaanisha tuseme nikiweza kupata moja hiyo itanisaidia na journey ya PR, tuseme kitu kama hiyo.
kila kitu.
Ah, nimeelewa mtu wangu.
Hizo job ukiingia hakuna mtu ati mtaenda kusumbuana naye ati wewe unaenda kwa gava, wewe unaletewa tu mapepa usign, wanarudisha. Utakuwa sana case worker.
Ah.
Ah, hiyo iko fiti, hiyo iko fiti mtu wangu. Maze nashukuru jo. Hii ndio information na kidogo kidogo nilikuwa nahitaji mtu wangu kuliko kudeal na mtu agent mwenye hata hayuko hapa na mimi.
Huyo mimi kitu huwa nauliza watu, mko hapo hivyo mmekaa chini kwa TikTok, wase wengine maagent wanakuja wanakaa hapo chini ati wanakuambia ati kuna farming job Canada.
Tunaongea naye kwa simu. Maze.
Msee ukimuuliza ako wapi, ako Kibera. Mbona yeye asijaze?
Ah, ni ukweli mtu wangu, tuongee tu ukweli.
Nini tuna
Ni ukweli, ni ukweli mazee.
huwa nauliza watu hiyo swali like msee ako Kenya, ako Kibera, nakwambia ati apply job in Canada will help you. Na ukimwangalia hata kale kajako amevaa, unauliza huyu msee bana anaweza kusaidia?
Lazima kwanza ajisaidie mtu wangu.
Si ndio? Wacha kutupa pesa zetu. Mtu ana work hard. Kama unataka kitu poa, acha kwenda tu kupatia na pesa kama maji.
Mazee, na vile huku unapiga wera ndio upate hiyo do man. But hiyo nini, hiyo nzuri ya kupitia content kama hii ya Kenyan American Home.
Eh,
Mazee inaokolea watu mbaya sana.
yeah.
Hadi ilibidi tu at least leo nikuje tu nipige tu shukrani yangu tu in person. Mazee umetuokoa man.
Yeah, the job ziko, hata ukiangalia Indeed iko na majobs, iko na LMIA, ziko mob, like a job hauwezi ukakosa ukiapply na majobs.
Ah, tunajaza jaza tu, tunaendelea tu kujaza jaza.
Lakini bora tu we usiangalie tu job peke yake, angalia hata kama utapata visiting visa, usiangalie tu kitu moja. Angalia vitu mbili, Kenya itatoka mbele, we uchomoke nayo.
Lazima Haya, haya. Ni kweli, ni kweli.
Tuachie Ruto country auze, atatutumia pesa.
Yeah. Nick, kuna mtu anakuuliza
Ah,
ati ni aje unaweza nijenga invitation.
mi kukuita bana itakuwa shida juu ujue Canada kuna kitu moja wanafanyanga, wanaitishanga sana, wanatakanga proof, how do I know you?
Background.
So msee wangu, kama hatujuani, hata sina picha yako moja, text message haitasaidia.
Yeah.
So hapo kwa kuinvitation hiyo siwezi kakujenga jo, pole.
Lakini kuna njia mingi, si lazima upigwe invite.
Yeah, sio lazima.
Yeah.
I think kama
Mi kama mtu ananiambia nakuja, kama mtu ananishow anakuja Alberta anataka nini host pahali pa kukaa, nitamchukua hata hiyo airport.
Mali.
Nimerada. But I think as long as ako kwa hii live, I think bado ana follow Kenyan American Home. Ah, kuna kwa nini video picha alimaking ya hiyo hizo za visit visa venye msee anapata nini.
Yeah, niwafanyia process yote ya vile unaweza apply.
So pia
Unajua shida yetu si wa Kenya, hatutaki kufanya kazi ngumu, tunataka tufanyiwe,
Nataka kulipa.
na ndivyo nasikia tunalipa pesa mob juu inaoneshana by the end I need kwenda, nataka kwenda. Venye unaoneshana hiyo hamu ya kwenda, unakuliwa pesa bure.
Man.
So mtu ukizoea kujifanyia kazi peke yako itakuwa so easy.
Rahisi. Yeah, hata itakusaidia sana. Itakusaidia sana by the way. Haya.
Nick umesema umekuwa huko ni muda gani?
Yeah?
Mi niko huku kutoka 07.
07. Ai, we ni mzoefu, we ni mzoefu.
Yeah. Mi naona hata huyu msee nani ana Kenya anaangalia hizo macity na nauliza kama place kama Grand Prairie huko nilikuwa naishi, Fort Mac nimeishi huko, Calgary nimeishi Calgary for 14 years, Edmonton.
Wamesema wako na provinces 10, naona umetembea kama saba already.
Na ujue nikwambie kitu moja, mi sijatembea zote ati juu ni pesa yangu natumia, ni company inanituma,
Oh, uko under kampuni wanakutuma hizo malocation.
si ndio? Wanakutuma, wanakulipia hoteli na kila kitu.
Ah, hiyo iko fiti man.
So hapa hivi tu ukija bana, ukipata tu ka PR hivyo, mtu anarudishia tu Mungu asante, jua umeomoka.
Hiyo acha tuweke tu hiyo imani mtu wangu juu. Hey, hadi Hiyo ndio step one.
Mungu mbele.
Hiyo ndio I think kila mtu anajua hii channel anajua hiyo ndio step one. Alafu pia uweke hiyo hard work man, upige utafiti, upige hizo ma application.
Nikwambie kitu, mimi huwa nasema kama Mungu amekupangia utakuja hii Canada, utakuja. Juu kitu moja, hata mimi nilikuwa kwa jela the 2 days before nikama hapa Canada.
Ulikuwa umeshikwa mtaa?
Mtaa nilikuwa nimetoka huko Grogo. Ati najipeleka home usiku, nimetoka Nyanza House. Nakutana na headman wa huko kwetu juu alikuwa kuzoea Buda.
Eh,
Yeye akasema ati nimeshikwa na chang'aa.
Kukusingizia ama kulienda aje?
Si ndio, sio alikuwa anajua nakuja Canada, so hataki nikuje.
Haya. Hiyo ni good. Ama wewe ulikuwa ushaambia kila mtu unaenda?
Mimi hata sikuwa najua nakuja.
Walikuwa
Mimi nilikuwa nimekataa, nilikuwa nimeambia Buda mimi siendi.
Oh, wewe ulienda na family sponsorship?
Yeah, family, yeah.
Ah, hiyo yako ni tofauti ya. Hiyo pia ni stream fulani wasee wanaenda huko.
Yeah, but ukija hapa make sure umejaza kama uko na watoi wajaze hapo. Juu ukija hapa upatiwe hiyo PR, unaita watoi wako straight.
Yeah, mimi sina mtoi as of now. Zizi.
Yeah, na ukija hapa uone hao warembo, kaa mbali na wao. Juu hapa yenye iko na Kenya wanaangalianga sana ni mbwa, mwanamke na paka na watoto. So wewe ukijifanya kufukuza bibi yako kwa nyumba, wewe ndio utaenda, sio bibi yako.
Wewe ndio utaenda.
So ujichunge bana.
Wacha hiyo itakuwa part of the culture shock yenye tunaweza anticipate.
Hapo usiwahi jaribu kuchapa nini?
Hapa usikai jaribu kuchapa demu.
Yeah.
Ama uangalie demu hivyo mwambie ati ni mnono. Wewe
Unarudishwa nyumbani mbaya sana.
sio kurudishwa, unachajiwa, unapelekwa kwa koti. Sasa hutaki hiyo criminal record kwa system.
Yeah.
Oh, hiyo inaharibu PR mbaya sana.
Ya unakuharibia hata kwani. Mimi nakwambia mimi hakuna kitu nimepitia, sijapitia kwa hii Canada by the way. Mimi hata nimeshikwa mara tatu, nimewekwa jela huku.
Canada.
Nick, uko na dem?
Ah, niko na wife na watu wawili.
Ni mzungu?
Mimi hakuna kitu sijapitia kwa hii Canada. So mimi unaambianga mtu, ukija Canada, huku sio kwa nyanyako.
Ni mzungu? Ni mzungu huyo wife wako ama ni
Ah, ni Mkikuyu.
mlipatana huko?
Si ndio? Hata yeye tulipatana tu hivyo, hakuwa na mapepa, so tukapendana, nikamjazia pepa zangu za kwake, akapata citizen.
Nice, nice, nice.
Hiyo ni fiti man.
Wazi. Wewe ulikuwa lucky basi.
Mimi nakusho sijai rudi hata Kenya.
Hujaingia mtaa?
Kufanya nini?
Eh.
Ai, we. Nimekwambia saizi mi niliachia Ruto country auze, akipata pesa anitumie yangu. Hiyo mchezo ya politics ya Kenya sitaki.
Sawa, si tuna hope tu tutawajoin manzi tu testify walai.
Ai, kujeni bana. Mi nasemanga bana, mtu akipata chance kuja, kuja. Hii country sio yangu, sio ya mtu mwingine.
Nimeona hiyo Calgary, nimeangalia hiyo Calgary saa hii bana. Hiyo city inakaa beautiful mbaya.
Hapa hivi kuna kaa poa.
Hadi mseto anatamani walai.
Ni venye saizi ni usiku, sijui kama mnaweza kaona. Ah, wacha nijaribu. Saizi hapa hivi ni usiku.
Nick, uko Drumheller ama uko wapi?
Niko Edmonton.
Oh, uko Edmonton.
Si unaona ni usiku?
Eh.
Maybe nika usiku bana.
Oh.
Hapa ni
Alafu mtu tuseme in case anataka kukupata na kupata aje? Juu najua hatuwezi pata na live hapa kila siku.
Ah,
Mimi personally, wacha nijiongelee mimi.
ukienda kwa TikTok huwa najiita Jalab.
Ati?
Huwa najiita Jalab.
Hebu dakika moja. Ati unajiita aje?
Anaita Jab.
Ukienda kwa TikTok huwa najiita Jalavio. Na niko na kigari kia orange hapo.
Jalove you.
Hebu spell.
Hebu spell hiyo jina. Spell.
Hebu spell mtu wangu.
Ja, ja kama venye unaitanga Mungu na Jamaica.
No.
J J A H
Na Rastafari.
Eh?
Jah
Love you.
I love, I love you.
love you.
Hakuna space mahali.
Oh, yani Sagodi anakupenda.
Ati? Yeah, God anakupenda bana.
Oh,
Ah, sawa sawa mtu wangu. Nitajaribu nikutafute huko at least uongee mbili tatu mtu wangu.
Yeah, mkienda kwa Kenya America mtakuwa mkinipata huko, tutakuwa tukisaidiana naye hapa na pale. Akitaka maswali nitatafuta huku.
Eh, mtu wangu nimekuwa kwa hizi line mingi, ni leo nimeamua nipande juu. Huyu jamaa anatusaidianga sana maana tunashukuru. Tumesikia jamaa akikuita mubabas ya kusaidia watu kukuja hizi maeneo. So tunakushukuru sana mtu wangu.
Yeah, mi saa zile huwa anaingia huyu anaingia makuanga na nimelala. Saa hizi ni saa 10 ya usiku na sijalala bado.
Oh, by the way, tuko time zone moja.
Yeah.
Ah, juu nyinyi mko milimani. Huku
Si tuko huku north kabisa. So, time yetu ni mountain time.
pia sisi tuko mountain time
Yeah.
hapa.
Na Toronto iko different.
Yeah. Ah, mazee, fiti mazee, fiti sana. Meshukuru bana, meshukuru kusikia nini ni kuambia watu. Mi najuanga ukikuja hapa Makemboi hapa nini watu hufanyanga works. Canada ndio watu waongeagi sana, lakini Canada job ziko. Kupata job.
Jobs ziko na hii country bana ni kubwa, nakwambia hii country ni big venye mlikuwa mnaonyeshwa kwa map. Kama mimi huwa nafanya job hapo, unasikia kunaitwa Grand Prairie. So nilikuwa naishi Calgary, nilikuwa na drive for 7 hours to go to my work.
7 hours kila siku.
7 hours na sio kila siku huwa naenda job.
So
Mimi huwa naenda job once, naenda nakaa huko for 20 days, narudi 10 days my vacation,
ati 10 days vacation.
tena naenda tena.
So una work siku 20 kwa month moja.
Yeah,
Ah, umesema uko kwa minefield ama uko wapi?
mi huwa na drill gas.
Eh, si umekaa okota?
Yeah, kukaokota ni lazima hapa, sikuja kucheza na mtu.
Usicheze ya mtu. Tengeneza hiyo dola mtu wangu.
Kenya,
Unajua hizo makampani watu wanaenda like unaweza kaingia kwa gas lines, unakuta msee amefanya job one day amequit.
One day.
Yeah, juu ni job ngumu bana.
Ameomoka. Oh.
Alafu ujue hapa Canada ukija hapa hivi ile job unafanya venye iko ngumu ndivyo unalipwa vipoa. Venye iko rahisi ndivyo unalipwa kama bure tu.
So kitu kama mjengo analipa ngapi?
Eh, mjengo hapa wanalipa bana.
Eh, mjengo unaokota poa.
Hapa kwanza ukiwa na trade, nikwambia ukiwa na trade ya carpenter, hapa wanakuweka shule maybe for one year, tena unaenda nini apprentice, utakuwa ukipata kama 27 28 per hour.
Yeah. Alafu wanafikisha hapa, unajua nini carpenter, plumber wanaendaga, ukishatoka hiyo apprenticeship kuna hizo maclasses unasikia naitwa master ama journeyman.
Ni journeyman.
The more unaendelea kupanda hivyo, the more pesa inakuwa. Hey, mtu wangu.
Na ujue huku like a job like at, tuseme uko construction industry, ukifanya carpenter na mwenye anafanya electrician alipwa more kukuliko.
Oh, ni increase rate yako.
Kuliko.
Alafu plumber like mtu kama wa paving, ukienda kupave mabarabara, kama una pave kwa city unalipwa about $28. Ukienda kupave kwa highway unalipwa more than $30. So huku majob ni different, kuna depend ile nini area huko.
Ah.
Okay, Kenyan American Home, niko na swali. Kuna link ulipost ya hizi online jobs na msee fulani sikumbuki jina yake. Hizo 14 zilikuwa 14.
Oh, Willy, Willy. Aha.
Zilikuwa 14. Manze nimejaribu manze, kuna wanataka wase wenye wanaishi hizo country mingi zao.
Ulicheki zote?
Eh, zote nilienda zote. Nilienda one by one, one by one.
Eh,
So sijui kama kuna yenye unajua we mwenyewe yenye unajua yenye ime work for msee.
lakini kuna personally wana nini?
Juu mimi nimetry manzee.
Eh,
Juu natafuta hiyo 18, natafuta hiyo 1800 mbaya sana.
zote zime
Lazima niipate. Hiyo ni $1800.
wacha Wacha na nini, najua Willy na yeye yake hiyo yake, unajua ya Willy waga nini, yeye ni VA, virtual assistant. So, juu yeye alikuwa on top of hiyo hizo 14, yeye alikuwa na kuexplainia juu yako mtaa VA ni kazi unaingia kwa computer, unasaidia kunini, unasaidia ku make sure nini product zimefika mahali zinafaa kuenda, unakuwa kama assistant. Sikiza hiyo nini ya kwanza, hiyo part ya kwanza ya hiyo live alikuwa na kushow nini vile unaweza anza hiyo works.
Oh, hiyo virtual assistant.
Hiyo virtual assistant. Yeah.
Kuna ako na hiyo process yote iko hapo, hiyo link nini.
Hiyo process yote, everything unahitaji, anakwambia unahitaji laptop ya hii nini, na ukitaka anakwambia utanireach hapa nitakusaidia nikuchape mentorship nikuninie uanze.
Oh, basi niliku DM IG, so labda niliku DM IG.
Haya. Haya, fiti yeah, nimekuwa unajua sijakuwa nini kutoka Monday, nimekuja leo, so sijakuwa mtandao.
Oh, pia Nick kaa anajua ma online job tunaweza fanya tukiwa huku zenye ziko Alberta atushow ndo saa wakishajua wakishatu trust hata tukiwa mbali, hata tukitaka kumove huko wanajua tuko na records.
Kwa mtaa ni rahisi.
Kuna kampuni najua inaitwa L'Arche. Hiyo kampuni inakuanga na LMIA na inaitanga watu hata kutoka Kenya. Kuna dem najua aliitwa kutoka Kenya na hiyo company na alipatiwa citizenship already.
Oh, L'Arche tunaweza iangalia Google.
Yeah, ni ya home care. Hiyo hawachaguangi kama uko chali ama uko nini, wanakutrain.
L'Arche unaspelaje, Nick?
I think L'Arche, ngoja nikuangalilia hapa hivi. One minute. L'Arche. Niko wapi?
Niko na swali kwa Nick.
Yeah. L'Arche ni Lacher.
Lacher.
Yeah. Ni ya home care hiyo.
Nick, niko na swali kwako.
Uliza bana. Yeah.
Nikuulize huko Alberta, mi niko experience na mambo ya poultry.
Yeah.
Mi napiga kazi ya poultry farming Saudi Arabia sahi
Okay.
na nimeipiga for more than 5 years so far.
So like tuseme hapa Kenya najua ukitaka kuingia mambo ya farming, ukishaingia huku sa upate maprocess za huku, alafu sa uende kwa government uambie unataka kufanya a certain farming, watakuprovidea na farm na ukusaidie vitu za manyumba na nini, na uanzie Kenya unaanzia. Juu saa kama mapoultry huku najua hiyo iko Saskatchewan.
Yani mi nataka tu nifanye kwanza job huko juu.
Hiyo saa unaweza kaenda Saskatchewan juu.
Hapana, si ati nataka kuanza. Nataka sasa nipige tu kazi za huko, unaweza pata ama?
Yeah. So unajua mi sikuangi hizo side saa za farming juu job yangu nasikia huwa na kwa msitu 20 days.
Eh?
Mimi huwa naenda kwa msitu 20 days. So mi kushinda kwa city ni kama 10 days. So kuonana na hao watu saa ingine inakuanga ngumu.
Eh.
But ukinipatia certain time naweza kaulizia ulizia hivyo kwa watu nisikie venye wanaweza kaniambia. Juu kuna watu wanajua vitu mob hata kuniliko.
Okay.
But hizo job ukitaka kuangalia farming poa, angalia Saskatchewan.
Umeelewa?
Casual.
No, farming uangalie Saskatchewan. Ukiangalia map ya Canada, uangalie Alberta, the next province inaitwa Saskatchewan. Hiyo ndio sasa inakuanga na mafarmers wengi.
Ya, Saskatchewan ni ina nini, iko tu juu ya ina producing oil seeds kibao sana.
Ya juu hata Alberta huwa ina buy nini? Almost whole Canada ina buy maziwa ya ng'ombe kutoka Saskatchewan.
Nikebu watu wana nini, watu wanauliza hiyo story ya hiyo kampuni imemention.
L'Arche.
Ni hii hapa.
Yeah, ndio hiyo. Hiyo inakuanga home care, ukiapply kwao wanaweza kuita wafanyie job for 2 years, upatiwe permanent resident, uende hivyo upatiwe citizen. Ukitaka kutoka kwao utoke, ukishapata PR ni hivyo.
Iko na hizi opportunities zote. House leader, house healthcare coordinator.
Na lazima uko na hizo ma certifications. Najua lazima ikuwe na at least ka certification ka healthcare hivi. Kuna zile makosa hufanya.
Saa hiyo sijui, mi najua mi hiyo sijui zile document unaitishwa huko, but najua wanaleta watu.
Yeah, wanakupatia nini hapa hivi? Wanakuambia hawahitaji vitu nini sana. Juu hapa wanakuambia, unaona kama hapa wanakuambia tu wanataka high school diploma, which ni certificate yako ya KCSE.
Ah, yeah, nimeelewa.
Na unaongea Kizungu, hakuna nini ingine. Wanasema minimum of 3 years driving experience. No, ujue kuendesha gari.
Ah, kwa hivyo hata inamaanisha hata before apply unakuanga usha nini, usha fit hiyo CV yako na hiyo job description. Si lazima wameandika job description zao hapo. Niko kwa hiyo page yao.
Si ndio?
Yeah, so
Si unasoma tu hizo, unaona kenye uko nacho unawatumia.
unawekea unaangalia kama hii unaweka ni kama vitu umefanya.
Oh, nimerata.
Juu najua wako na ofisi Tanzania, but sijui kama wako nayo Kenya.
Hebu msee hapo tukiwa hapo Kenya American Home, hebu enda sasa kwa apply tuone penye wamesema apply.
Au ni nini tu, ni I think ni account tu nini. Nakwambia
Una create two account.
Yeah.
Yeah, una account, una consent alafu una register. Alafu atakuuliza maswali za kawaida na nini. Ujaze.
Kuna nyingine bado ya nyama, but hiyo Kenya na America hiyo nitauliza kesho, nitakutumia kwa nini kwa TikTok. Nitakutumia jina hiyo company. Nitauliza kesho venye inaitwa.
Okay.
Hiyo nitakutumia. Na mtu akiapply majob Canada, usione ati hii kampuni inalipa $37 per hour ama inalipa $40 per hour. Ufikirie utaingia tu hapo vivi. No. Kwanza ukumbuke kuna wasee bado wako huku wanalia kuingia kwa hizo makampani hizo zinalipa juu juu. So ukitaka chukua zile fast, zile ziko simple, zile zinalipa cheap. Kwanza wewe uingie Canada, ukishaingia huku ni hivyo.
Kenyan American utupostie hiyo link ya ile L'Arche, najaribu kuiangalia hapa, sioni kama page zetu zinafanana.
Nimeona L'Arche ni kampuni kubwa. Nimeona pia wako na branch UK. So hata si ati ni Canada pekee. Naona ni kubwa. Hadi mi website yao naona ni
Ni kubwa, wako na ofisi hadi nini Tanzania.
Hii lazima ni kampuni kubwa.
Yeah. Hao wako Alberta, wako South Alberta na wako hii town iko saa hizi.
Mazee, kwa hivyo tu siri ni kulearn tu. Kulearn tu na uko usha plan kila kitu tu fit.
Na uko na options hapa na pale na hakuna ati kubagua kazi.
Yeah.
Vitu zinaivana, mtu wangu.
Eh, bana hapa hivi usichague. Nakwambia unaona 207, 207, 208, 209. Mi nilikuwa napatia na perfume kwa choo, kwa nini? Kwa mabaa naenda huko kwa choo niko na every type of perfume. Wewe ukija hapo ukichukua ka perfume na niekea kama $2, $10 na nilikuwa naenda home na kitu kama ngiri moja hivi.
Hai.
Na sasa hizo ujue hiyo ilikuwa part time.
Bado ulikuwa na ile wera yako ile ile yenye imekuweka huko sasa.
Sawa? Yeah, na sasa uko na full time. Hiyo ulipii taxes.
So ndio hiyo nini ya unaona wanakuambia una upload CV yako hapo, alafu unajaza majina za kawaida, title kama we ni Mr, unaweka jina, kama ulikuwa na majina ingine, address yako, uko willing kurelocate, unaweka work experience, education, skills, motivation, nini. Kama uko na ma license unazieka, kama uko na ma website unazieka, alafu unaweka any other documents kuupload. Unawaambia zile siku uko available, kama uko available Monday, Tuesday mpaka Wednesday, unataka kufanya kazi masaa gani, alafu unajibu maswali. Ulisikiaje about sisi? Unasema other. Juu ulisikia kwa Nick, alafu unajaza tu hizo maswali, uko fluent nini, kama wewe ni mtu wa basic English fluent, uongei French, alafu uliza license yako umekuwa how many years nini, alafu unakuja una submit. Hizi ni process, sio nini, haina.
Na kitu kama license ya Kenya ukija nayo Canada uko na 6 month kudrive na hiyo license, so uko poa.
Yeah.
Mna drive on the left ama right?
Left.
Left.
Yeah, hujaiona kitu simple kama kudrive hapa.
Na magari mingi ni automatic ama ni
Yeah, hadi kuna manual. Huku haujaiona pahali poa kudrive kama hapa Canada. Jua haung'eng'ani na matatu na nini, huku hakuna matatu.
Na traffic iko aje? Hakuna traffic.
Ah, hakuna traffic hivi ile unless uko ndani ya city.
So unaweza drive tuseme 7 hours na speed ya kama 120 constant.
Ah, huku usijaribu kuspeed bana.
Oh, wako na hizo limits.
Ah, huku ukikuta pahali kumeandikwa 5 km per hour, make sure umeenda 5 km per hour. Ukipita hiyo utapata ticket.
Oh. So unafuata tu rules tu vile ziko.
Yeah, ni kitu simple sana.
Okay.
Watu wanasema tuniweke link ya hizo job za L'Arche. Nitaweka kwa video pia, lakini ndio hiyo link kama kuna mtu anataka. Nimewekea hapo kwa chat. Oh, ile hiyo job ni mingi, kazi ni mingi bana.
Majo, kazi ni mingi huku bana.
Yeah.
Ni kujituma tu.
Kujituma. Mimi niko nakwambia 207 wakati niliingia huku Canada, nilikuwa job ina third day. Nilikuwa nafanya kwa warehouse ya Muhindi.
Siku ya tatu.
Every day nilikuwa naenda home na cash yangu.
Unasema siku ya tatu ulikuwa ushaanza kuchapa wera?
Yeah.
Ah.
Yaani wakati nilimaliza 2 weeks nilikuwa na enough money to catch a flight from Toronto to Alberta.
Mpaka Alberta. Yeah, na uambie
Yeah, nilitoka huko usiku.
2 weeks.
Na kama hawakusikia, by the way, wameambiwa hizi city kubwa kubwa ziko na watu wengi, opportunities sio mingi kama kuna mahali kuna hakuna watu wengi. Unasikia unaenda unaambiwa mahali kama Alberta. Alberta hizi place huko juu ya Edmonton ama huko chini kuna ma opportunity.
Na niulize sports iko aje huko? Sports iko aje? Msia kuna vile kama uko skill tuseme kwa sport yoyote unaweza
Sasa unaona ukijaza document zako.
Watakuuliza unafanya sport gani? Ukisema soka, ukuje hapa, wewe ni mtu wa kwenda kucheza masoka soka hivyo, utapatana na timu huku.
Oh.
Na ukicheza poa, hawa wasee ndio bado watakusaidia. Ujue mzungu atakangi, wazungu wa huku Kenya nilisoma hawatangi watu waongo na watu hawataki kufanya kazi.
Oh.
Lakini kama unawaonyesha uko active every time, alafu unaenda kama una document, uko na uto tu volunteer kama 2 hours, 1 hour, na unaandika hapo hivyo kwa nini, kwa resume. Ujue ukienda kwa immigration wataangalia yako kwa resume.
Yeah. Kevo anawaambia mkuje na nini?
Oh.
Mkuje na Winter Games by the way. Kama unataka kuja kuona figure skating, ice skating, by the way, hizi hockey hizo ni soka, ni sports kubwa sana. Kitu kama hockey, kitu kama hockey,
Yeah, nachezanga hockey bado.
Si ile ya nini? Ucheza hockey ya snow, ya ice.
Yeah. Yeah, lakini mara ya kwanza nilichapa chini, by mara ya 10 nilikuwa nimezoea.
Hizo blade by the hizo blade zinakuanga hawa si wanakuanga na balancing nyingine ngori.
But unajua kitu huku, unajua like let me tell you, this country is very simple to live because hawa watu ndio wanakusaidia.
Hauna lunch,
Kwanza wakiona wewe ni foreigner unakuja huku na uko active, hawa si ndio watakusaidia, hao mko na wao kwa job na nini.
Oh.
So usitupe hawa wasee mbali, kaa nao karibu na wauliza tu maswali hapa na pale, lakini usitake wajue wakujue sana. Si uende hapo uanze kuwaambia mi naitwa so and so, nimetoka Kenya, mamangu ako Kenya. No, waambie wewe umekuja tu hapa, uko hapa for long, hivyo mwanza kuingiana tu hivyo. Naye mkiwa huko, mkiwa mnalipwa $24 per hour, asikie pahali kunalipwa 26 atakwambia.
Oh,
Atakwambia.
Na wewe unaenda kwenye naye, unaenda huko kunalipwa 26, hapa unaenda na venye job inalipa.
Oh.
Na ndivyo unaona wanatafuta wasee juu wale wasee wanalipa cheap money, hawana watu wa kufanya job.
Oh.
Ndivyo sawa wanaita watu wa kutoka nje.
Oh.
Watu wale wasee wako huko juu wanalipa pesa poa, hawa hataki watu.
Oh, juu kuna compare.
Yeah. Yeah.
Okay.
Na ndivyo the Kenya alikuwa anasema utu tu city tudogo kama kuna ingine inaitwa Banff.
Ban.
Banff, Banff.
Bam, bam, bam.
Hiyo ni ya matourist.
Hiyo ni matourist. Kuna
Huko ukipata job, we uko mbele.
Banff.
Yeah.
Banff.
Hiyo hadi sijaisikia kitu kaa hiyo kutoka nizaliwe.
Hiyo ni one of the most famous nini ya Canada.
Yeah, iko very famous.
Kama kuna kitu inajulikana ni Banff. Ni mahali kwa maski na nini. Kuna matourist wengi sana.
Oh, naona wako na hizi ma physical features mingi, ma mountains, ma lakes, ma nini, ma valleys, ma castle.
Ndivyo unasikia watu wanajifungia Toronto na sijui kwa nini. Ukiwa Toronto kama unataka kuja Alberta, you just say you are going to visit Banff. That's it. Unaingia kwa ndege na unakuja Alberta.
Na ni how much hiyo umesema ni how much hiyo kutoka Toronto hadi Banff?
I think it's something 200 and something, ile iko expensive.
Oh, na hiyo ni do unaweza fanya kazi ukiwa huko na upate.
Ai, nakwambia huku watu unaona utu tutao tudogo ndani Kenya nilikuwa nasema hawa wanatafutanga watu. Juu watu wataki kukaa kwa hizi masiti kubwa, wanaenda wananunua mahao huko nje. Juu kama kwa city naitishwa 1500 kwa nyumba ya two bedroom, na nikienda huko naitishwa kama 600 for two bedroom. Why to live in a city? Si hata niende nikakae huko.
Ina make sense.
Yeah. Kevo alikuwa anaambia story ya nini? Winter Games.
Amepeana dates
Winter Games zinakuanga mwanzo ya mwaka. So
next year.
Yeah. So unaona kama sasa hii mwaka zilikuwa kutoka Feb 18th mpaka March tarehe 5. Alafu iko na nini? Iko na schedule. Kama unataka kuja kuona curling, badminton, hockey na skiing. So una hizo ni manini unakuja. Unaona ukikuja kama kufanya kitu, unaweza kuja Winter Games, unaweza enda NHL kuona game ya one of those nini.
Na mtu hatapata opportunity this year. Next year kuna kwa every year in Alberta, mostly in Calgary, kuna kuanga na stampede. Hiyo watu wanatoka hata China hata wapi kuja kuona nini mahorse zikirace huko.
Oh, by the way, nini, yeah, nini Calgary. Unajua nilikuwa nafanya kazi kwa casino, kwa corporate office by the way. Na hapa hiyo ni one of the nini corporate.
Wapi Calgary?
Nimefanya corporate, nimefanya na casino, ilikuwa publicly traded. Na tulikuanga na casino zetu Calgary, Edmonton, Edmonton, Calgary na sana sana zilikuwa za horse racing.
Yeah.
Huko nini huko unajua Canada hauwezi own nini. Canada casino zote zinaoniwa na nini. Hauwezi operate nje ya gava.
No.
So ina own ma slot machines zote kwa casino na nini.
Kitu yote inahusikana na like $1 billion, hiyo ni ya gava.
Na watu wako na do huko wanaishi wapi?
Si wanaishi huku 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 hatuchaguani.
Eh. Si kama hapa Kenya tunaabudu mapolitician hapa.
Kama uko na bilion, kama uko na bilion ai, unaweza kakuta neighbor yangu ni bilionea na ujui.
Eh.
Juu huku kuna kitu, kuna rule moja, mind your own business.
Oh, hata una mabeshte sijui nini nini ati neighbor nini.
Ah, mnaweza kabonga na neighbor lakini usianze kwenda kutembea kwake sana ama uende kwake, achana na yeye, achana na maisha yake, wewe kaa yako, tupatane mbele.
Eh, ndio maana basi watu wako na madogi.
Ai, mi siendi kwa mtu ako na dogi, hata kwangu sina dogi.
Ah, si ndo nasema huko si wasi wana chill na madogi zao, yani hawana shughuli na wasee sijui nini.
Unajua wacha nikwambie, huku kuna wazungu hata huwa wanapenda sana kutembea na maafrican juu wakikula hiyo chakula ya Africans ni hivyo, atakuwa kila wakati anakuchapia phone, hey, umepika?
Eh. Oh.
Haya. Ndio hii ni nini kulikuwa nasema, ndio hii Stampede,
Yeah, hiyo ndio stampede.
Calgary Stampede ina happen July tarehe 7 mpaka 16. So hii kama ungekuwa
Hii ni hii mwezi tu.
hii kama
Yeah, hii unaweza ka apply ni visiting visa nayo.
hii visiting visa ukuja kuona hii Stampede,
Aya, aya.
buda, unaenda hapo kwa tickets, no, tickets iko hapa kwa nini? Iko hapa kwa haka ka page, sijui kama unaweza imove, siwezi move nini logo yangu ina cover wacha ni logo yangu ina cover hiyo nini, wacha nitoe logo, ndio hiyo, si unaona hapo tickets?
Cowboy. Ati?
Hapo unaenda hapo kwa tickets hapo,
Tickets. Eh, huko mwisho eh.
alafu unanunua, so unanunua tiko.
Buy ticket. Hebu tuone ni pesa ngapi?
Nini ni kuna kila aina, kuna rodeo. Rodeo ni ile manini zina compete nani ataka hapo juu ya horse.
Chagua juu. Oh, eh.
Kuna evening show, so kuna
Chagua tu yoyote tu. Tuone tu yoyote tu.
si expert by the way. So kileta hapo hivi inakupatia ni kila siku, so unaweza nunua nini ya kila siku.
Oh.
Kuja kama ununue ya Friday.
Sasa ukitafuta venye unaweza ka apply kukam kuvisit hiyo kitu, unanunua maticket kama 10, baadaye uende ukapatia agency pesa.
Yeah. Lakini saini itakuwa ngori kunini juu. Itakuwa ngori, itakuwa ngori
Sinaona ndo ile, sinaona ndo ile nini? Ni ile 210 sijui 1000, hizo ni hiyo side ya right.
saini.
Kuna place watu wale madosi wanakaa hapo mbele. Sasa unaona uto to blue na uto to red.
Eh.
So tiketi yako ni must iwe kwa hizo, either iko kwa blue iko na price yake,
Ni ngumu kupata
kwa red iko na price yake. So unachagua ile cheap.
Oh.
saini, ni ngumu kupata tiko kwa sababu event iko so close, iko Julai tarehe 7, huwezi pata.
Ya juu huwa inabukiwa kama crazy, watu wanaingia hapa hivi kutoka China kama crazy.
Yeah. Hizi ni nini za tene.
Na ati ulisema iko Calgary, Calgary.
Calgary.
Inaitwa Calgary.
Calgary.
Eh, hebu tuone. Ah,
So hizi ma event zinakuanga na hao ma musician, unaonanga hao ma akina Snoop Dogg na akina nani, unaendanga huko tu nakuta kuna musician fulani wa cowboy, wa hip hop.
Acha tuangalie nini ingine juu. Na ka rodeo imejaa. Hizi ni vitu huwezi.
Yeah, I think ukiangalia ako ka line kako all the way.
Yeah, so hii ni kitu kama hii unajiprepare next year.
Eh.
Next year unakuwa umenini. So lakini inakwambia generally inakwambia tiko, unaona kama sasa hapa hivi inakwambia tiko iko anywhere from 4200 $42 to 1200. Obviously 1200 ile hii ni ile unakaribia sana huko mbele. Lakini the more una nini huko juu unaweza pata hata tiko ya $42. Hiyo ni rodeo, hiyo ni nini moja.
Hiyo ni kaa 5K ya Kenya ama
Ah, 42.
ni kaa 5K.
Ah, ni kidogo kuliko 5.
Ni kaa basi 40 47 hapo ama 45. 45.
Eh, 44, 44 hapo 45.
Hiyo si mbaya.
45.
Hiyo msee anaweza hiyo msee anaweza plania.
Yeah. So unakaa una nini? Unakaa unachagua ile kitu unataka kufanya. Na una apply, unaona sasa ukiapply visitor visa utakuja useme hii siku ndafanya rodeo, next day nifanye evening show, hii ingine nifanye Stampede Super Pass. Oh, hii Super Pass by the way. So hii ni unanunua nini yote inakuallow kuingia,
For 10 days.
inakuallow kuingia anywhere. Lakini
Hata ndio hizo prices wameweka hapo.
generally kuingia kwa park unaona ni pesa ngapi?
Eh.
$23. So hii ni kitu nini? Na iko 11 days. Hii show ni kutoka July 7 mpaka 16. Yeah. So unaona hii hata hakuna haja host, iko tu hapa na umebook Airbnb.
Eh, nimeona hapo ati Pitbull. Hebu rudi hapo tuone hao wasanii.
Pitbull atakuwa na perform tarehe 7. Afu waleta country band inaitwa Alabama. Lord Huron wataperform na nani? Ah, I guess hawa ni watu wakubwa wa Canada.
Au si ni wasee wa Reso hapa naona nini?
Inakaa watu wa Reso.
Si Reso ilizaliwa hapa, hiyo WWE.
Inakaa watu wa Reso hapo.
Ya watu wa Reso hati hiyo kitu juu nani, unajua ule jamaa anaitangwa Bret Hitman.
Yeah. Stampede, unakumbuka Stampede Reso?
Ati?
Stampede Reso.
Yeah, Reso, watu wa Reso wanakuja, hata John Cena huwa anakuja every year.
Yeah. So unajibaia tiko yako alafu na nini unaenda. Iko sawa, hii ni siku 11. Na sasa lakini sasa unajua wewe lazima ukuwe na ka history ka. Wewe pengine unaendaga Congress Court, unaendaga nini, unakuwa na ka story. Si
Si unajua Kenya kuna ma cowboys wale wanaendanga huko huko Nakuru na huko.
Kwanza unaenda embassy na cowboy hat yako.
Kwanza saa hizo wanavalia Kisalim Junior. Nini unasema?
Unapiga luku mbaya
Wewe bana unapatiwa tiko ya kuja huku saa hizo unavaa hata cowboy kama wewe ni msapere.
Anaona huyu jamaa ako na passion yenyewe.
Yeah.
mpaka na boot.
Hata unakomboa horse, unaiacha hapo nje hapo gigini.
Yeah.
Hakuna kutumia Uber.
Hakuna Uber hiyo siku, unaambia huyu mzee, hebu nini, alafu hii horse ingilia hapa nje ya gate.
Ah, kuna.
Ukiingia pale mpaka pale kwa embassy unaambia hata horse yangu inaitwa Peter, iko hapo nje inaningoja.
Yeah. So hizo ni vitu unaweza ka apply ukiapply visa, unaweza kachukua hiyo ya summertime ya Stampede, unaweza kachukua Banff, unaweza kachukua BC, kuna nini matourist huko na Banff hawachaguangi winter ama summer.
Banff kuna vitu mob, kuna vitu mob sana unaweza fanya Banff.
So winter yenyu ni when? Winter yenyu ni Dec.
Itaanzia around October ama November hapo.
Si hiyo ndo time say poa kukuja juu ukisurvive hiyo winter kumaanisha summer itakulemea.
Ai, winter utasurvive bana hapa. Nakwambia hapa hata gari iko na heater.
Unajua we huko kwenye kuna gari zile una plug in usiku.
Nini unasema na yangu nikienda job naiachanga nje ikiguruma na nimeiplug
Unaweza amka kesho kute ka battery kalinyuri.
kameenda. Ni must uhit nini block.
So una plug gari yako kama kasimu kwa charger.
So ubaya wa huku hizi majobu wanafanya ni uwe na gari ya nini ya diesel. Alafu kuwe minus 35 ni uache hiyo gari ikiguruma nje 24/7, lakini ya gas tu unaiplug.
Ndio hiyo Banff by the way.
Events.
Yeah.
Hii tuweke link hii.
Yeah? Hizi link zote zitakuwa kwa hii nini ya YouTube.
Itakuwa YouTube. Oh, sawa sawa.
Zitakuwa kwa hii nini. Naziweka, sifungangi window until ndaziweka zote huko.
Sasa hiyo ndio Banff.
Hiyo nini ya Banff. Nakwambia calendar of events.
Kuna place ingine ya winter na venye inakuanga poa, nimeienda huko winter na kuna kuanga poa sana.
Unataka So kuna events kibao sana by the way, unaweza kuja hapa kunini.
Unajua hapa hivi kuna ma hiking, kuna hot spring, kuna nini, kuna mavitu mob huwa zinaendelea huko.
Yeah. So vitu ni mingi.
Niko na swali mbili. Kuna historia ya kwanza ukifanya hiyo process ya visit visa, kuna historia ya kuonyesha unaweza jisupport through bank, sijui ni bank statement.
Yeah,
So kuna hiyo do ngapi ndo inaweza kuwa convincing. Alafu swali ya pili, kuna hii pia historia ya kuconvince hawa wasee unarudi Kenya. Unaandika nini? Unajua pia hutaki kudanganya. Utasema nini?
sio kuandika. Kitu ya kwanza ujue Wakenya ni wajanja. So pale hivyo ni unaenda unaandika ka bank statement, unaenda unatafuta hawa wasee huwa wanaandika zile ka bank statement. Si uende uandike hapo uko na milioni 7 na unakuja Canada, no. Ni uende uandike yenye unaona limit, like sio pesa mingi na sio pesa kidogo. Ni kitu unaweza kaenda huko huko majuu na ujisimamie. Alafu kitakuwa kunini kuonyesha utarudi. Kuwa na kitu kama uko na kabizna kanaendelea pahali, uko na shamba, uko na Kuna watoi umeacha huko, si hata mtu anachukua watoi wa anti yake anapigwa nao picha. Tu vitu simple simple. Si watu tena uende hapo uanze kuandika ati niko na million, niko na I have a 50 million, hata watashindwa na umekuja huku kufanya nini, kuvisit nani? Niwaonyesha tu ka limit ka pesa, si uende uandike hapo pesa mob. Alafu mtu anabebanga kama kangiri moja ya Canada kwa mfuko.
Sasa hiyo unatoa wapi?
Msee, sasa nikwambia time ingine ukisikia unaenda inapatikana.
Na haso mazee. Sasa ndio unaonaga kama hata kama ni hiyo cruise ship, uingie cruise ship usake hiyo do, at least upate pesa mfuko. Pesa mfuko ni muhimu.
Hiyo kwanza ukiwa kwa airport hiyo ni muhimu sana.
Kwa hivyo Nick nikuulize, kwa hivyo mtu akikuwa na kitu kama ki 700 hivi, you are good to go.
Fika around ki 700 ama 800, sijui sana, maybe uulize hawa wase wamekuja wameandika ngapi. Unajua ile mi hata ile time mi nilikuja mi hawakuniuliza hiyo.
Na sasa wataprove aje? Unajua unaweza andika lakini wataprove aje uko nayo?
Okay.
Kitu ya maana ni nini? Kitu ya maana ni time.
Unajua like unajua kitu inakuanga hapa, they need a proof, so unafaa kuwaonyesha kitu
Utarudi.
utarudi. Unajua like nikikuandikia kama nikwambie nimekaa mkwenyu ushago, nikwambie naoni hii shamba, si unataka kuona proof?
Si utaenda kwa shamba yenyewe.
Nikikutolea nini, nikikutolea nini ya nini barua ya shamba yenyewe, si utaona hiyo ni proof.
Title deed.
Sa hiyo ndio wanatakanga hivyo, sio ati wataanza kuchukua simu wapigie hiyo bank waulize, no, hawana right ya kufanya hivyo.
Oh. Oh.
Yeah.
So alafu kubeba na mavitu mingi, mtu anakuja Canada ati umekuja visiting na uko na mabagi 10, unapeleka wapi?
We
Beba ka kitu simple, beba ka bag kamoja, tutisho kama
Bag moja si imetosha. Unabeba tu
Watakubuku tu direct.
tuine hivyo, tu pants na nini, sio bebe mabag kama 10 za nini?
Nguo ziko zimejaa Canada.
Ah, huku manguo ziko mob.
Unabeba tu laptop.
Hata ukitaka manguo za bure ukija huku naweza kupeleka pahali utapata za bure.
Na ni vitu oriji.
Yeah, huku watu buy kama zile vitu za Amazon unabuy unatumiwa kitu, ama zile za Alibaba unatumia kitu fake. Yes, ziko but mtu anajua ile shop unaenda. Kama mi najua ile shop huwa naenda. Na nikitaka kitu ya kwenda job siendai kudubai tena manguo.
Oh.
Sitaki kuspend pesa yangu nikienda job. Ninajua hiyo nguo nitavalia 2 3 days imeraruka yote. So naenda kule natoa za bure.
Lakini si unaweza sema uko huko kitu kama miezi 5, miezi 6. Hiyo wataelewa mambo ya nguo. Si unaruhusiwa kuvisit hiyo time.
Ni venye visa yako itasema.
Ah, sawa sawa.
So ujue wewe ukipatiwa visa Kenya, so Kenya utaandikiwa hapo, iko ndio hikio ndiko wanajua. Juu passport yako wakiscan watajua kila kitu.
Ah,
So ndivyo nimekwambia pale hivyo ukijaza document zako kwa government, andika hata kama uko na paka, uko na document ya hiyo paka, eka hapo.
nimerada, nimerada.
Kila kitu uko nayo.
Oh, useme oh, unasema uko na paka unachunga huku mtaani.
Ya, uko na paka, uko na mtoto, uko hata na mang'ombe, uko na kila kitu, weka hapo.
Paka unaonyesha hadi picha.
Ya, hata unaweza kaenda uambie msee, unaweza kaenda uambie msee, hebu niandikie barua niliuzia ng'ombe 10, eka hapo kila kitu.
Selfie wapi na paka? Okay. Acha tuta explore hizo machana.
Kila kitu ni ujanja bana, sio ati tena ufike hapo waze uone msee amevalia uniform sio kama ile ya Kenya ya karao, ufike hapo waze kutetemeka. Kitu moja ujue, mzungu anatakanga eye contact, sio akikuuliza swali unaangalia chini. Akikuuliza muangalie kwa hiyo macho yake na umpatie jibu, na sio jibu kama unafikiria.
Na niulize historia. Nilisikia ati wanaangaliaga ati hiyo passport wanapewanga mostly wanaangalianga kama ushai ever travel mahali kwingine isipokuwa Isipokuwa penye unataka kuenda. Hiyo pia ina matter ama tu unaweza enda na passport fresh?
Ai, ukiwa na visiting visa unaenda kila pahali. Umekuja kuvisit, si unaenda kila pahali.
Nasema before upewe visa, before upewe. Unaona huku Kenya before upewe ati wanapeanga wasee wanaona msee hata tukimpea ashaienda UK na karudi, ameenda wapi na karudi. Sasa si ati sasa mara ati ni mara yako ya kwanza kutoka Kenya. Passport yako haijaenda hata UK hata moja.
Ai, wacha nikushow kitu moja, kitu nililearn na mtu. Si, mi nilisikia kwa mtu. The more you have stamp in your passport, ati umetembea country fulani na umerudi kwenu, the better. Juu wanaoneshana wewe unatembeanga na unarudi.
Unarudi.
So hauendi ati wewe ni mara ya first. So wako 50-50 kama utarudi. But hapo ukiwa na stamp 10 unaonekana nilikuwa Saudi Arabia, nilikuwa Dubai, nilikuwa wapi. Hiyo inaoneshana the good story. Unaendanga Dubai unarudi, unaenda wapi unarudi. So wako 100% utarudi, but wewe unajua kenye kiko kwa kichwa, haurudi.
Lakini yeah, the main thing ni kuonyeshana utarudi. Intention yako ya kurudi ni nini?
Yeah.
Kurudi kwenyu. Boniface Ayisi anasema I'm 45 years, can I get study? Unaweza pata. Huku huku by the way hakunaga story ya age discrimination.
No.
Unaweza enda shule hata ukiwa miaka 8 ukitaka.
Kija hapa hivi kuna majob unaweza kalipa kafanya ulipwe vipoa, majob ziko mob tu. Wewe story yako ni venye utatoka Kenya ufike Canada, that's it.
Haya, wanaume mnaulizwa hapa swali na ati hawa wanaume wote mko na watu.
Mi natafuta mtu wa mpango wa kando.
Na hii uchumi ya Ruto hii.
Yeah?
Hii uchumi ya Ruto.
Na hii uchumi ya Ruto.
Watu tuko nao lakini ni unajua watu lazima waambatane na uchumi.
So na kitu ingine nani, Kenya na hapa American. Hii gava iko mjue inapatiana hizi mavisa juu inataka kurudi the next election. So mtu atakuwa na chance aingie na hii gava juu election ni next year.
Hai, wakinini maconservative wakishinda hii inaweza kuwa lakini
Inaweza kuwa ngumu kidogo.
ngori. So yeah, no wonder watu wanapewa until hiyo 2025 hiyo February 28.
Yeah.
Ng'ang'ana mtu wangu kama ni ka visit visa kanaingiana ingiana 25 February 28, February 28.
Ati 2028 ama 25? So ni 2 years, ni kama mwaka moja pekee tu imebaki, 1.5.
Hapana, miaka 2 bana.
Ni 2 years, karibu 2 years.
Yeah. So ukiweza ingiana na visitor visa, ingia nayo utajipanga huko mbele.
So unaona nani venye amesema Kenya.
Yeah, usiaisema nini, usiaisema una visit sana.
Hiyo ni ukweli. Usiwaoneshe tena unataka kuja hapa kukaa sana na visiting.
Juu ukikuja hapa miezi 5 kuvisit, that means hauna vitu za important huko mtaa. Unatakaga ukuje hapa wiki 3. So hivyo ni unawaambia unakuja wiki 3. Kama utakuja ubadilishe story yako, hiyo ni yako. Wewe ukiandika pale unakuja wiki moja, wiki 2, urudi. Utapewa visa, utapewa either 10 years.
Yeah, hiyo ni ukweli kabisa.
Huyo ni mimi ama ni nani?
Yeah, hiyo ni ukweli kabisa.
We, sijui ni nini hiyo.
Swali zianze kukuja kabla tuende kulala.
Wadau mazee, wacheni niende nikajiekelea. Tulisemaga tunaingia hapa tutoke, lakini imekuwa nini poa by the way. Nick, nimekunini follow TikTok na kunini invite siku ingine pia tutachapia maboys story. Unajua ni mzuri saa ingine unaongeaga na mtu amekaa kaa mahali anajonga vitu hawa wasee wengine hawajui.
So
Yeah. Ukiingia TikTok ni show nitaingia.
man,
Kesho ni Sunday kwanza nitaenda tu nichukue kiroro nikam nikae hapa.
Hiyo Hiyo profile yake ya TikTok ni gani? Juu hapa naona wako wengi hapa.
Oh, yake
Yangu iko na nini ya orange.
I love you, yeah. Hiyo track ya Orange.
Oh, sawa.
Haya. Sawa sawa watu wangu. We,
Sasa tuonane.
mazee, shukran sana. Shukran sana.
Mazee, tumeshukuru man.
Haya mazee.
Sawa sawa.
Fiti. Aya. Poa wadau mazee. Wacheni tuingie hivyo mazee. Tuingie hivyo. Imekuwa nini poa bana. Na anaitwa Jala View. Anaitwa Jala View. Haya. Wadau, si ni hivyo mazee, na conversation itaendelea, tutaendelea kubonga, but other than that, next time I think tutaongea story ya student visa. Alafu niko na watu wa nini ndawaletea wase waonge wawapatie experience yao wa kukuja ki student na nini. Pata visiting how long? Sasa hapo ndio utajipanga mtu wangu. Ende uangalie video zangu za visit visa. Watu wanauliza story za visit visa, niko na video za Canada za visit visa application, whatever you need to know. Visit visa iko valid 6 months ukiwa ndani ya Canada, but obviously ukiwa hapo unaweza change nini yako, unaweza change story yako. Yeah. Haya wadau mazee, simbarikiwe sana na mazee, tuzidi kuzidi ama ni aje? Si ni hivyo mazee? Na wacha nini nikajiekelee. Until next time mazee, barikiwe sana mtu wangu, na ni hivyo na kamenyuria fiti man, fiti.